Karibu katika chaneli yetu ya simulizi nzuri na za kusisimua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wa Sanze TV. Utamu wa Penzi sehemu ya 18. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia, nilimdanganya mama kuwa nafanya kazi ya kusafirisha mizigo, hivyo inanipasa niwahi kurudi. Kabla maongezi hayajaisha, simu yangu iliita. Alikuwa bosi. Naam bosi. Vipi, umefikia wapi? Nipo karibu, kama dakika 30 nitakuwa nimefika. Kwa kuwa nilikuwa na haraka, niliwaachia pesa mama na dada kwa ajili ya mahitaji. Na safari ya kuenda nilipoiacha gari ilianza. Nilikuwa kama mtu niliyotua mzigo, maana kupokelewa na mama ilikuwa amani kwangu. Sasa wakati nafika nilipoliacha gari, sikulikuta. Mungu wangu, nini tena hiki? Nilipagawa kabisa, sikujua ni nani kachukua. Endelea. Pembeni kidogo ya eneo ambalo nililiacha gari kulikuwa na madereva wa bodaboda. Nilienda pale na kuulizia, vipi jamani? Nilianza kwa kuwasalimia. Poa tu. Vipi, unataka usafiri? Mmoja wa wale bodaboda aliniuliza. Kuna gari nilipaki hapa. Mmemwona mtu aliyolichukua? Nilimuuliza yule kijana. Walikuja watu wawili hapa, mdada mmoja na jamaa, walikuwa kama wanahangaika kufungua, ila baada ya kuingia tu kwenye gari waliondoka nalo. Hapo ndio nilizidi kuchanganyikiwa. Simu ya bosi naye ilizidi kunitisha. Kila alipopiga sikuopokea kuepusha lawama naye. Wazo lilionijia ni kumpigia Lameki. Oya Lameki, nimepata majanga. Hilo ndio lilikuwa jambo la kwanza kumwambia Lameki. Majanga gani tena? Maana muda sio mrefu bosi aliniambia nikupigie simu yake aupokei na mzigo haujafika. Lameki naye alinichanganya tu. Gari limeibiwa, yani hapa sielewa naanzia wapi kujua lilipo. Baada ya Lameki kusikia hivyo alicheka kwanza. Mbona mshamba wewe, ilo gari lina GPS, popote linapoenda lazima huku ijirikane. Ngoja hapa na kutumia kodi zake uifuatilie. Ilikuwa afadhali kwangu. Lameki alikata simu. Baada ya muda alinitumia maelekezo na nilipoyafanya niliweza kuona gari lilipo. Oya bodaboda, nataka unikimbize chapu. Nilimpa lokesheni ambayo gari lipo, nikapanda bodaboda. Alikanyanga mafuta kisawa sawa. Ilikuwa mida ya kama saa 1 hivi nilifika sehemu ambapo mbele kulikuwa na lile gari. Japo uoga nilikuwa nao, ila nilitaka kuhakikisha naondoka na lile gari. Maana mzigo ule ukifika naingiza pesa kubwa tu. Nilishuka pale, nilimlipa bodaboda pesa yake. Nikawa natembea kwenye lile gari. Kwa eneo lile hakukuwa na mtu yeyote karibu na lile gari. Kulikuwa kumepoa kimya, hata sauti za watu hazikusikika. Nilianza kuangalia mbele ya kioo cha gari, hakukuwa na mtu. Pia nilifungua buti kuangalia kama mzigo upo, nilifurahi. Hakukuwa na kiroba chochote kilichopotea. Huwa tunatembea na bastora kwa ajili ya kujiami. Ila nilipoangali nilipoiweka haikuwepo. Kwa nini mtu aibe gari alafu asichukue kitu chochote zaidi ya bastora? Kabla ya kukaa vizuri, niliekewa kitu kisogoni. Simama hivyo hivyo. Ukitikisa hata ukucha na mwaga huo ubongo. Ilikuwa sauti mwanamke alikuwa nyuma yangu. Mikono juu. Nilitii kila amri, ila sikuwa na hofu kuhusu kukamatwa. Sababu sio mara moja tunakamatwa, ila hata wiki haifiki unaachiwa, hii sababu ya mtandao wa Suba ulivyo mkubwa. Yule dada alinifunga pingu, nilikuwa bado sijaiona sura yake, hata yeye pia akuniona. Baada ya kunifunga na kuniamuru kugeuka, nilishikwa na mshangao nilipomuona. Wewe si Vero? Alikuwa Vero kabisa, mpenzi wangu wa kwanza wa shuleni. Nani Juma? Vero naye alinitambua. Jamani Juma, Kweli mapenzi hayaishi kihurahisi. Vero alinikumbatia kwa nguvu. Mbona umepotea Morogoro? Subiri, kwa hiyo Juma unauza madawa ya kulevya? Vero alionyeshea tena bastora yake. Kwangu ilikuwa mshangao kwanza kukutana na Vero kwenye mazingira yale. Pia nilikuwa na maswali mengi ya kumuuliza. Nifungulie tuongee basi. Nilijaribu kumshawishi kwa sauti ya upole na mahaba, kama unavyojua mapenzi yana nguvu. Vero alinifungua pingu. Embu tutoke kwanza eneo ili muda sio mrefu mapolisi watakuja. Ilikuwa furaha kwanza kupata mzigo kwa muda ule. Nilichokiwaza kwanza ni kupeleka mzigo ila Vero asione wala kujua nimepeleka wapi. Inabidi tutafute holeti kidogo tuongee. Vero alitajia hoteli ambayo alitaka tukuongee hapo, ila kwa kuwa mzigo nilitakiwa kupeleka hotelini pia. Japo hoteli tofauti na aliyosema Vero. Hoteli ambayo natakiwa kupeleka mzigo haikuwa mbali na hapo. Nilimwambia Vero tuende hiyo hoteli kuongea, ila nia yangu nishushe mzigo kabisa. Tulifika pale kwenye ile hoteli. Nilimpigia jamaa ambaye anatakiwa anipe pesa nimpe mzigo. Vero tangulia, mimi nakuja sasa hivi. Nilimwambia hivyo Vero, yeye akatangulia na mimi nikaweza kubadilishana mzigo bila Vero kuona. Kwa kuwa usalama ulikuwa mdogo. Niliingia na lile begi mpaka ndani ya ile hoteli. Nilifika hadi sehemu alipokaa Vero na kuaigiza vinywaji. Kwa nini sasa umejiingiza kwenye masuala haya? Lakini Juma, mbona shule au kuonekana na tabia mbaya, hata bange sikukuona ukiwahi kuvuta? Vero aliniuliza hilo swali. Ni stori ndefu ila ukweli nilijiingiza bila kujua. Nilimwambia ukweli kuhusu kufukuzwa nyumbani ila chanzo nilimdanga ili nisionekane msaliti. Vipi wewe, ilikuwaje umekuwa polisi? Ni stori ndefu pia ila baba alitamani sana niwe polisi. Ile siku ulionikimbia na kuniacha na wale wa baba walinibaka. Hivyo niliahidi ipo siku nitalipa kwa walichonifanyia. Baba alinihamisha shule. Na nilipomaliza nikasomea upolisi mpaka leo nimekuwa askari na wale vijana walionibaka nimewafunga wananyea debe. Stori ya Vero kidogo ilikuwa inahuzunisha. Bado nakupenda Juma. Ndiyo maana nimeshindwa kukukamata ila naomba uachane na hiyo kazi. Maana nilikuwa nafanya kazi daa. Nimehamishwa huku kwa ajili ya kupambana na madawa ya kulevya. Vero aliniambia ila maneno yake hayakunishawishi hata kidogo. Kwani wewe umejuaje kama mimi nimebeba madawa? Nilimuuliza Vero sababu mpaka muda ule sikujua alijuaje. Nitakuambia kama ukiniahidi kuacha hiyo kazi. Ila ukikataa mimi na wewe tutakuwa maadui na nakuahidi lazima nikufunge. Itaendelea.